Tuangazie biashara sasa, ambapo shirika la kuwekeza la wafanyakazi wa nyumbani DPAK Sacco limewaelimisha wanachama wake kuhusu hafla iliyoandaliwa eneo la Green Park jijini Nairobi. Washiriki zaidi ya 300 waliohudhuria hafla hiyo walipata fursa ya kupokea mafunzo kuhusu matumizi ya fedha zao wenyewe na pia jinsi ya kuwekeza katika mashirika ya uwekezaji. Alice Diana alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Sababu nimeona mnajikaka.
Katika jitihada za kuwawezesha wafanyikazi wa nyumbani kuwa na maarifa ya kufanya maamuzi sahihi ya kifedha na kufikia malengo yao ya kifedha, DPAK Sacco, shirika la kuwekeza la wafanyikazi wa nyumbani yani wajakazi, limeongoza mkutano wake wa kwanza wa kila mwaka wa kuelimisha wanachama wake chini ya kauli mbiu elimu ya fedha kwa ukuaji na maendeleo.
Tuko set.
Hafla hiyo iliwaleta pamoja wafanyikazi wa nyumbani zaidi ya 300 ambao ni pamoja na wanaofanya usafi wa nyumba, wapishi, wafanyikazi wa shambani, madereva, walinzi miongoni mwa wengine.
Aya.
Wafanyikazi hao walipokea mafunzo kuhusu mada mbalimbali ikiwemo namna ya kuweka akiba, kukopa mikopo na kulipa na namna ya kuwekeza. Eunice Owino ambaye amekuwa mfanyikazi wa nyumbani tangu mwaka 2000 anasema amejifunza mengi kutokana na hafla ya leo.
I have learned a lot saving. I've been learning a lot on that saving and nini loans. Nimejua mengi sasa, hata sasa imetoa ile kitu ya pesa itapotea. Nimeona ni vizuri.
Eunice ambaye alisaidiwa na mwajiri wake wa sasa kutambua shirika la DPAK anatoa wito kwa wafanyikazi wenza kujiunga na SACCO ili kujiwekea akiba kwa matumizi ya baadaye.
Joining Domestic Workers Sacco is my boss. Kuna siku alikuja once alinitumia hiyo picha ya domestic workers through WhatsApp. Akaniambia ni join. So I click, nikaenda mpaka WhatsApp, Facebook. So at first I was worried. Akaniambia enda Nairobi uangalie, nikaenda mpaka Parklands kwa ofisi. Nikapata Elizabeth. Tuliongea, niliregister hiyo siku.
Simplicius Makale ambaye amefanya kazi katika mataifa manne kama mfanyikazi wa nyumbani anasikitika kutokuwa na maarifa ya kuweka akiba mara tu alipoanza kufanya kazi.
Nimetembea kidogo kwenda kwa nchi kama tatu au nne hivi, na nikawa kwamba sikuwa na save. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Na sikuwa na save kwa sababu gani? Sikujua. So knowledge is power. Now I lacked that knowledge. Na ndio maana nikawa hivi. Kama ningejua kwamba kuna sacco ambayo mimi nastahili kusave, ukweli singekuwa vile niko hivi. Singekuja na route 11, ningekuja labda na ile ya kuendesha yangu.
Makale ambaye kwa sasa amejiunga na taasisi moja huko Githurai ili kupokea mafunzo ya jinsi ya kutekeleza majukumu yake kwa weledi, anasema kuwa kwa sasa amepata taarifa muhimu kuhusu masuala ya usimamizi wa fedha kufuatia masomo ya leo. Mkurugenzi mtendaji wa shirika la DPAK Elizabeth Gitau anasema yeye na wadau wengine walianzisha shirika hilo ili kuwasaidia wafanyikazi wa nyumbani kujiwekea akiba wakiwa na umri mdogo.
Yes, the reason as to why tulikuja na sacco ya domestic workers, mimi mwenyewe nilikuwa nimeanza kazi from 2015 ambapo nilikuwa nafanya kazi na bureau na nilikuwa naona domestic workers wakikuja kwa ofisi wakiwa na miaka 60, na ule mtu ako na miaka 60 sana sana wenye wanaajiri hawawezi mchukua. So nilikuwa nahuzunika sana nikimwambia arudi nyumbani. Nikajiuliza ni jinsi gani tunaweza saidia hawa watu ndio at their old age huyo mtu atakuwa amejisaidia. So tuliunganika na watu wa Domestic Professionals Association of Kenya, kikundi cha kuleta pamoja wafanyikazi wa nyumbani, ndio wa advocate kwa hii kazi ionekane kama kazi professional. Na hao watu wakaniambia, by the way Elizabeth, tuko tayari hata kukuwa na kitu ambayo ni yetu.
Amewahimiza waajiri kuhakikisha wafanyikazi wao wa nyumbani wanajiunga na SACCO ili kuweka akiba itakayowasaidia kwa maisha yao ya baadaye.
In Kenya.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.